Hatua mpaka akataka kuuza nyumba, shamba.
Do?
Kiukweli mimi nilisikitika sana. Ukizunguka huku pia ana madeni, ukienda huku madeni, yani ana madeni kila kona. Sasa mimi nafurahi na imani tutamsaidia baba yetu.
Eh.
Kiukweli mimi peke yangu siwezi nikamsaidia, na mimi kazi yangu yani mshahara wake mdogo sana, mimi nafanya kazi ya mama ntilie. Ila Mwenyezi Mungu anatujalia hivyo hivyo, tunachopata tunakaa na baba tunakula. Baba mwenyewe alikuwa analalamika kuwa kuna ndugu zenu wapo huko hamjawahi kuwasiliana.
Ndio.
Kiukweli tulivyopata mawasiliano tulifurahi sana sisi kama familia. Cha msingi ni kumshukuru Mungu katukutanisha.
Sawa sawa.
Sijui wewe kaka yangu ulikuwa unajishughulisha na nini?
Da. Mimi bwana kule nilikuwa najishughulisha na shughuli ndogo ndogo tu, ili mradi za kuingiza 200 300, siku zinaenda, nikaona sio vyema nikae kule, nikaona nimtafute baba na kuwafahamu wenyewe ndugu zangu kiujumla, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa nashukuru sana nimewafahamu na nadhani tutakuwa pamoja.
Doris,
Abe baba.
mimi natoka naenda kwenye ile kesi. Mamako kanipeleka hapo kwa mtendaji ustawi wa jamii kuhusu wale wadogo zako.
Da, hawa watoto nao wakuletea matatizo kweli.
Hao ndugu zako wako wapi?
Wametoka. Nyibu kaenda kumtembeza Atanasi. Si unajua hajajua bado mazingira ya huko. Ndio baba.
Leo tunakula nini mama?
Ugali na mlenda baba.
Ah, mlenda jana, mlenda leo, mlenda. Mbona hata ungepika matembele mwanangu?
Sawa, nitaenda kuangalia genge.
Fanya matembele.
Haya baba, basi utanijulisha kitakachotokea huko.
Haya, mimi sielewi. Kisha kesi sitarudi. Hata kwa mama Mkwanda siendi.
Haya baba, safari njema. Haya. Maisha ya sasa ya utandawazi yanaharibu vijana kila kukicha.
Mwanangu nimewaita hapa kuja kueleza yalojiri kwa afisa mtendaji. Mamani wa kambo alinipeleka ustawi wa jamii niwahudumie wadogo zenu wale. Nitoe huduma kila mwisho wa mwezi, ninapeleka huduma kila mwisho wa mwezi ninapeleka huduma. Lakini wale wazee wakauliza umri wa wale vijana, ikakutwa wamemaliza mpaka form 4. Kama wamemaliza form 4 wana uwezo wa kufanya lolote wao wenyewe, aweza kutafuta ajira au nini. Kwa hiyo ile zima ya mimi kuwa niwape ruzuku imeondoka. Mimi nikaona niwachukue niwalete hapa tuje kuishi nao. Washauri hapa ni kwetu. Si nimekosea wanangu?
Hujakosea baba.
Hebu mzee, hebu masikio yangu au sija, hebu hapo nifafanulie mzee vizuri, sijakuelewa mzee wangu. Au wewe Doli umeelewa?
Ndio mimi nimemuelewa baba, sababu wale ndugu zetu.
Sikiliza baba. Mzee, kwenye hilo swala Kwenye hilo swala mimi sikuafiki. Yaani sikuafiki kabisa. Yaani silitaki hilo swala kabisa mzee wangu. Kwa sababu fikiria mzee, kwanza yule mama akili hana. Akili vizuri hana. Kwa sababu gani? Mzee, tunahangaika na wewe sasa hivi. Muda gani sasa hivi tunahangaika na wewe mzee? Tunapata shida kwa sababu yako wewe. Halafu unaitwa sio ustawi wa jamii, wanasema kwamba wachukua watoto uje nao hapa. Angalia mzee wangu, vyumba vyenyewe vyumba viwili. Tunaishi vipi? Hilo swala mimi mzee siliafiki. Tena silitaki kabisa hata kulisikia mzee wangu. Na kuheshimu na kuthamini.
Lakini kumbuka wale ni ndugu zako, ile ni damu yangu. Usiwakatae ndugu zako, mkatae yule mama, kwa sababu yule mama ndo mwenye matatizo na mimi, sio wale ndugu zako. Na hapa ndo kwao, wataenda wapi?
Mzee Doris, nakusamini ndugu wangu, lakini kwenye swala hili ambalo la kusema watoto waje hapa, mimi siliafiki. Tena sitaki hata kulisikia hilo swala.
Lakini kaka, wale ni wadogo zetu. Ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Eh? Wale inabidi waje wakae hapa hapa nyumbani. Tumpambanie, tuwapambanie hivyo hivyo kama tunavyopambania maisha yetu. Ile ni damu yake baba. Kumbuka, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Jinsi tunavyoishi sisi na wadogo zetu wanatakiwa waje waishi hivi hivi tunavyoishi. Hata tukinywa uji wa chumvi ni sawa. Wale ni watoto bado. Kumbuka, inatakiwa wamtegemee baba. Na bado nakuambia tena kwa mara ya mwisho, inabidi waje nyumbani hapa hapa, tutabanana hivyo hivyo. Mimi naishije kwani?
Mzee, mimi kwa kifupi tu mimi nakuthamini babangu.
Najua hilo najua.
Na ulivyopata matatizo mimi mzee niliumia. Kwa kifupi niliumia na nikaacha mambo yangu mengi. Sawa, nimekubali hawa wadogo zangu waje, lakini yule mama sitaki hata kumuona hapa nyumbani. Nikimuona nitamfanya kitu kibaya mpaka mzee utakuja kunitoa gerezani.
Kaka, hapo umenena.
Hauna semaje ndugu yangu?
Sawa, ni vizuri wale watabaki kuwa ndugu zetu, na haijalishi mzee labda akateleza kiasi gani, sababu alishatutambulisha mwenyewe kwamba ndugu zetu, basi tuwachukulie kama ndugu zetu na tuishi nao.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hamna haja ya kuwakataa. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nimepigiwa simu ya dharura,
Ndio. Umepigiwa simu ya dharura.
ndugu yangu, naelekea nyumbani mara moja, lakini nitarudi tena, maana hapa nishapajua kwa mzee, nitarudi tena ndugu yangu.
Lakini sawa dharura, lakini ilikuwa natakiwa ningemwaga mzee kwa sababu mzee jana tulikuwa naye, kumbuka.
Sikumjulisha kweli mzee, lakini hii ni simu ya dharura imepigwa, umeona? Kwa hiyo ingekuwa kama imepigwa toka jana, ningemjulisha toka jana, kwa sababu imepigwa sasa hivi, na maana naenda mara moja alafu narudi, sitokawia kurudi. Kwa hiyo utamuelekeza mzee.
Basi sawa. Mimi ndugu yangu nitamuelekeza, lakini uko unapokwenda ndugu yangu, yaani usikose ndugu yangu kunitumia hata shilingi 7,000 ndugu yako.
Ndio. 7,000 tu ndugu yangu.
Maana yake ujue, nakwambia ujue kwa nini? Ni bwana mzee wa vitu. Yaani mzee wa kushtua shtua, si unajua?
Makunywa.
Mambo yetu yale kama sina muda hapo.
Basi hilo ndugu yangu sijali. Tuombe dua nifike salama, au mambo mengine ya mpito tu taratibu.
Basi sawa, mimi naweza kusema kwamba safari njema ndugu yangu.
Hamna shida ndugu.
Usijali, ila usikose kurudi, hapa ndo nyumbani.
Hamna shida ndugu yangu. Mimi lazima nirudi. Salimie sana na baba na dada, utaniagia pia.
Basi sawa ndugu yangu, usijali. Twende bwana, nikutoe hapo ndugu yangu.
Sawa sawa.